Alhamdulillahi ala kulli ni'ma wassalatu wassalam bila inqita'i ala nabiyil huda warahma sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana maulana Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdari al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa neema, Mwenyezi Mungu ambaye anatuneemesha kwa nyingi katika neema zake. Moja katika neema hizo ni kutujalia kuwa tuko hapa pamoja nanyi wanahabari ambao kwa kweli Mwenyezi Mungu amewajalia mnakuwa wepesi kwa lengo la kuwahabarisha umma katika mengi miongoni mwa matukio, hususan matukio ya kheri. Hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliotukusanya pamoja nanyi katika wakati huu mtukufu. Vile vile tunamswalia kipenzi chake na kipenzi chetu sote mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haka kadiri wa mikidari al-azim. Lengo la kuwaita ni kwa ajili ya kutangaza ujio wa mwezi wa Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa na desturi na kawaida kama hii. Kila unapokaribia mwezi wa Ramadhani, basi huwa akawahabarisha umma uliokuwa mbele yake. Miongoni mwa ufanyaji wake jambo kama hilo, tunaikumbuka hadithi ya mmoja katika sahaba zake Ubada ibn Samit ambayo imethibiti kwa usahihi wake. Kuna wakati iliwahi kukurubia Ramadhani, akawaambia atakum Ramadhanu shahru baraka yakshakumullahu fihi fayunzilu rahma wa yakhutu alkhataya wa yastajibu dua wa yubahi bikum malaikatahu fa'arullaha min anfusikum khaira fa inna shaqiya man hurima fihi rahmatu rabbi, kwamba Ramadhani imewajia. Ramadhani ni mwezi wa baraka, mwezi wenye kubarikiwa, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anakufinikeni, lakini pia Mwenyezi Mungu huwa akateremsha rehema zake ndani ya mwezi kama huo wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa akawafutia waja wake makosa yao na kungwao ndogo ndogo. Lakini Ramadhani ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwakubalia waja zake kila wanachomuomba, na Ramadhani mwezi huo ni special. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa akajifakhiri mbele za malaika wake kuhusiana na yale yanayofanywa na waja wake, na akawataka basi wamuonyeshe Mwenyezi Mungu waja hawa kheri na juhudi zao katika kutafuta radhi zake na kheri zake. Aliposema fa'arullaha min anfusikum khaira, basi nanyi kwa haya yote anakufanyieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tafadhalini nanyi mumuonyeshe Mwenyezi Mungu kheri ya nafsi zenu. Kwa nini? Fa inna shaqiya man hurima fihi rahmatu rabbi, kwa sababu mtu muovu anayestahiki kuadhibiwa ni ule ambaye kwamba Ramadhani imekuja na baadaye Ramadhani ikaondoka na ikawa hakupata chochote katika radhi za Mwenyezi Mungu na kheri zake. Basi kwa maana hiyo nasi tunachukua nafasi hii kuwatayarisha umma kwamba Ramadhani inakuja muda sio mrefu sana kuanzia leo hii. Na katika kuupokea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania katika ofisi zake za mkoa wa Dar es Salaam linawatangazia umma kwamba kesho mwezi 27 sawasawa na tarehe 20 siku ya Jumatatu itatokea event kubwa sana. Yani tutakuwa na tukio la kukaribisha mwezi huu wa Ramadhani na pamoja na kuelezea kuhusiana na mmomonyoko wa maadili. Event itakayofanyika katika ukumbi wa Karimjee Hall, ambapo tunatarajia mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Mufti Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana hafidhahullah. Lakini tutakuwa na wageni wengi waalikwa wakiwemo viongozi wa serikali, mashehe mbalimbali, lakini wadau wa kheri na maendeleo na watu kutoka pande zote za mkoa wetu wa Dar es Salaam kupitia wilaya zake zote tano. Na nachukua nafasi hii nikiwa na ndugu yangu shekhe wa wilaya Ilala, Shekhe Adam Mwenye Pingu, kwamba tunawaomba kwa nafasi zenu kesho Jumatatu hiyo ya tarehe 20 sawa na mwezi 27 tuhudhurie pale kuanzia saa 7, na ikiwezekana swala ya adhuhuri itaswaliwa pale pale. Kutakuwa na mengi sana tutakayoyasikia kutoka kwa Mashehe na wanachuoni mbalimbali kuanzia Baraza la Ulama Taifa, lakini pia tutakuwa na wasemaji wetu na washereheshaji wa shughuli kama hiyo, akiwemo msemaji wetu mmoja katika Baraza la Ulama kama vile Shekhe Isa Uthmani, lakini na Shekhe Yusuf Muhammad wa Kidago, tutakuwa na Shekhe Mziwanda, tutakuwa na ndugu yetu pia Shekhe Kishki na Al-Ustadhul Kabiri Adai Mubarak, Shekhe Hilali Kipozeo. Lakini kabla yao tutakuwa tumesikia maneno na dawa mbalimbali kutoka kwa kina shekhe kama vile Shekhe Ali Mkoyogole na Shekhe Hamid Masudi wa Jongo na wengine wengi watakuwa pale, na pia kutakuwa na vionjo mbalimbali, sauti nzuri tutazisikia pale, kasaida kutoka kwa munshiduna watakaohudhuria pale. Kwa hiyo hii ni taarifa fupi ya kualika kuhusiana na kongamano kama hilo litakalofanyika kesho katika sehemu tuliyokwisha itaja. Karibuni sana, na tunawaomba ninyi watu wa habari mtufikishie habari hizi kwa wanadamu wote ambao kwamba watakuwa ujaliwa kufikiwa na habari hizi. Kwa machache haya niseme namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuitikia na kuja kutufanyia jambo kama hili. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, wal afwa minkum.